Kwenye vitongoji hivi tunaokaribia, ukiangalia watoto ambao wako mitaani wanazidi kama 300 400, kwa sababu ni vitongoji viwili vinavyoambatana vinavyounda kwanza hili tawi letu la CCM. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaanza kubwa, hao watoto wako mitaani wamekaa, wanaamkia wanaenda kuchunga hiza ng'ombe, kuchunga mbuzi. Yani asubuhi ikifika kiangazi ndio unakuta wako mitaani wanajipigia mpira, wengine hata kabisa wazazi tunaona hata aibu ya kufanya. Kwa hiyo serikali kama serikali hili iliangalie na ilichukue ili kusudi tupate sisi kama sisi tupate angalau na sisi shule ambayo itamjenga mtoto aanze A mpaka U ili kusudi maisha yaendelee na wao wajitambue. Wakimaliza darasa la 7 kesho na kesho kutwa tutapata hata viongozi ambao watatuthamini kwamba kuna shule itakuwa imeshafanyaje, ikishajengwa tayari itakuwa watapata akili ya kuendesha. Mimi ninaitwa Eric Petero Buhahate. Kwa cheo changu ni katibu wa tawi hili la Mkitoma, wa tawi la CCM. Wananchi tumekuwa na shida kubwa kwa ajili ya shule. Mimi mwenyewe kama mimi mhanga wa kitongoji hiki nimeanza shule mwaka 2000 mpaka nikahitimu mwaka 2006, lakini Mungu sisaidia, nilirudia darasa la 4 nikiwa natoka katika kitongoji hiki karibu kutoka kule kwenye mlima kule karibia kilomita sikizidi sana kilomita 50 kutoka hapa mpaka shuleni. Kwa hiyo kitongoji hiki, vitongoji hivi viwili tumekuwa na shida, changamoto kubwa ya kutokuwa na shule. Watoto wengi wamekaa mitaani kutokuwa na nani, kutokuwa na shule. Baadhi wamekaa kabisa, na mimi mwenyewe tumesoma kwa shida, na baadhi wengine wameshindwa kusoma kutokana na kutokuwa na shule. Huduma ya shule imekuwa mbali. Ndio maana wananchi tumeanza sasa kujichanga baada ya kuona uhitaji wa huduma ya shule upo kwa ajili ya mwananchi, na mwananchi anatamani kuona hii shule ikiendesha. Sisi kama viongozi tulikaa tukabuni kwamba hapa tunaweza kuishawishi serikali kuingiza mkono kwa ajili ya kutujengea shule, lakini wananchi tukaanza sasa kuingia mlimani. Tulikusanya kwanza tiripu 15 za mawe yako site, tukaingia kufyatua tofali. Tulifyatua tofali karibia tanuru mbili ambazo zilikuwa zinasoma tofali 50,000, lakini bado zenyewe ziko mbugani, hatujaziweka site kutokana na bado tunaendelea na mchakaliko tena wa msingi kujenga. Kwa mwananchi ameingiza asilimia kubwa, tukaingia tena kwenye michango ya wananchi, kila mwananchi tukajirengea 50,000 50,000 kwa ajili ya zoezi hili la shule ambayo ni shikizi, ambayo tumeianzisha sisi kama sisi. Kwa hiyo nguvu ya mwananchi imetumika sana kwa ajili ya kujenga huu msingi, na bado Mungu ametusaidia sana, tumeona hata msingi umeenda kukamilika, lakini bado ijapo hujapigwa jamvi, lakini tayari tunaona angalau mwelekeo wa mwananchi unaenda kukamilika sasa. Hivyo sasa tunachokiomba sana sisi wana vitongoji viwili Mkitoma na Kahama, tuna shida kubwa ambavyo serikali inaweza kuja kutunga mkono kwa ajili ya shule hii shikizi ya Mkitoma ambayo tayari tutaita shule ya Mkitoma, ambayo tunategemea angalau hata miaka inayokuja isajiliwe kuwa shule ya kiserikali, sio iitwe tena shule shikizi. Ukiangalia umbali wa kutoka huku, tunatoka sisi katika kijiji chetu cha Mrubanga tunapakana na kijiji cha Mkalinzi upande wa magharibi kata ya Mganza, na sisi tuko kata ya Nyamagoma. Kwa hiyo ukiangalia distance ya kutoka hiyo kwenye kutoka nani kata ya Mganza kwenda kata ya Nyamagoma distance kubwa kubwa sana, ambacho kuna kitongoji fulani kinaitwa Msaza ndio tunapakana. Wanafunzi walio wengi wameenda kusomea Msaza, ambavyo sio Plani ya serikali kwamba wanafunzi wasomee shule nyingine kijiji kingine. Kwa hiyo tunashauri, tunahitaji angalau serikali isikie jambo hili na ipeleke maoni haya kutusaidia wadau, taasisi mbalimbali, asasi za kisiasa, asasi za kiserikali, serikali yenyewe iunge mkono kwa ajili ya hili jambo. Wananchi wa hawa tunateseka sana. Tumejitahidi sana, badala ya 50,000 tumepunguza, kila mwananchi ameshatoa 25,000, tukiwa na maana kwamba kuanzia sasa tena tunaanza kukamilisha tena 25,000 ili kusudi malengo yetu yatimie ya 50,000 50,000, ili kusudi tuone angalau mwananchi huyu atapataje maendeleo haya ya huduma ya shule. Kwa ndugu yangu, serikali kama itaona hili jambo, tunahitaji sana hili mtusaidie ili kusudi na sisi tupate watoto wetu wapate pa kufanyeje, wapate pa kusomea, na baada ya hapo serikali iangalie la kufanya ili kusudi mambo yetu na wananchi waende sawa pamoja na haki za wananchi wengine ambao wako mjini, wako karibia na senta kubwa ambao hawapati adha sana ya kutoka kwenda shule. Kwa sisi kama sisi, ukiangalia ukienda kwenye visenta asubuhi sana, hivi visenta vya karibu vya Mkitoma na Kahama, utakuta watoto asubuhi sana wao wanajichezea. Ukiwaambia shule wanakuambia shule sisi hatuwezi kwenda, kuanzia miaka 5 kwenda mpaka 7. Baadhi kabisa hivi vitongoji hawajui hata shule. Ukimwambia akuandikie neno A, hajui hata kuliandika, hata kwanza anakimbia hata kukimbia.
Mimi naitwa Yohana Mlengera Kabwebwe. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji Kahama, ambao mimi mwenyekiti nimesimamia, nimeomba kuungana na wananchi tujenge shule shikizi ya Mkitoma, vitongoji viwili kushikamana kabisa. Naombeni wadau mbalimbali na serikali iliyoko madarakani itupige support. Sina mengi sana mimi kama mwenyekiti wa kitongoji.
Mateo Daniel Chiza, mwenyekiti wa kitongoji cha Mkitoma, kijiji cha Mrubanga, kata Nyamagoma. Kulingana na wananchi walivyofanya kazi na mchango waliofanya, tayari tuko kwenye mchakato wa ufanyaji wa kwenda kujenga, na tayari sasa tuko kwenye msingi kulingana na kitongoji changu cha Mkitoma, kutokana na hatua mbili zinazo kutoka Mkitoma kwenda shule ya msingi Kahama ni kilomita 17. Kama kitongoji mimi niliomba, baadaye tukasema sehemu fulani kwamba mimi naomba shule shikizi angalau ianzie hapa. Kulingana na haya, mbunge naomba atusaidie, mfuko wa mbunge utusaidie kwenye shule shikizi ambayo sisi tunaendelea kuijenga.
Mheshimiwa Katibu,
Ama
mambo vipi?
Alright.
Mwafrika hapa Wasimamia TV.
Naam.
Mwafrika Wasimamia TV.
Nani?
Mwafrika kutoka Simamia TV.
Ah.
Vipi, kwema?
Sema nimekupata.
Sasa bana, nilikuwa nampigia mheshimiwa hapa mbunge, maana niko na wananchi wake nikawa nimemkosa.
Wapi? Uko sehemu gani?
Nipo Murubanga, kitongoji cha kunaitwa Mkitoma.
Mkitoma.
Sasa tunataka tufikishe ujumbe wetu au ujumbe wa wananchi kwamba wameanzisha shule shikizi ya watoto wa shule ya msingi. Kwa hiyo walikuwa wamefika hatua fulani, kwa wakawa wanasema wanamuomba mbunge kama anaweza akawasupport namna yoyote. Nadhani nilishaongea nao kwenye interview. Kwa kama itakupendeza wewe kama ndo katibu ambaye unamwakilisha mbunge, kwa sababu nimempigia mheshimiwa na yupo kwenye mkutano, kwa nimemkosa, nimeona nikupigie wewe na wananchi niko nao hapa.
Ndio.
Kwa hiyo utufikishie hilo
Basi sawa kaka, mimi mwenyewe binafsi nishapokea taarifa hii ya shule.
ya shule shikizi.
Kwa Nadhani liko kwenye mipango mkakati.
Kwa hiyo ujumbe utaufikisha, maana wananchi wanakusikia hapa, wewe kama katibu. Wape moyo wa imani sasa.
Yaani kwanza tayari shaambiwa na watu kabisa wengi sana kuhusu hiyo nani, kwa hiyo inafahamika kabisa swala la katibu.
Okay.
Majambo ya shule yanafuata taratibu, wanasema idara wahusika na vitu vingine. Hizo shule shikizi zote hizi za Keza, kuna Keza, si kuna nadhani kuna Nambuba, zote ziko kwenye list.
Okay.
Basi asante kaka.
Hapo hapo.